Nyoka, na Biblia imesema watu wengi wakafa. Amen. Ama yako ijasema hivyo? Watu wakafa. Amen. Kisha watu hawa tena wakamlilia Musa, wakamwambia Musa, tuombee kwa Mungu, tumekosa, tumenung'unika kwa ajili yako na kwa ajili ya Mungu. Ambia Mungu atuondolee hizi nyoka. Amen. Biblia inatuambia Mungu aliondoa nyoka? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia Mungu akaambia Musa, haya sikiliza, tengeneza nyoka ya shaba. Amen. Nyoka ya mfano, then uiinue juu. Amen. Hapa kuna nyoka zenye ziko na uhai. Amen. Alafu hapo tena kuna nyoka ya mfano. Kuna watu wanaogopa nyoka sana, hata kama ni wanaume. Niliona jamaa mwingine ati nyoka iko kwa nyumba, yeye ndiye amepanda juu ya meza. Sasa anashindwa na mwanamke atafanya nini? Mwanaume amepanda juu ya meza analilia hapa, anasema nyoka iko hapo. Sasa anataka mwanamke aende akapande na nyoka ama nini? Bwana Yesu asifiwe. So watu wengi wanaogopa nyoka kwa sababu nyoka iko na sumu. Amen. Nyoka ni hatari, nyoka inaogopesha. Huku sio China. China ndio wanashika tu nyoka, hata mwanamke anaenda tu anashika hata hiyo kubwa, lakini sisi tunaogopa nyoka. Amen. So hawa watu wanaambiwa nyoka ikikuuma na ubaki umetazama ile nyoka ya shaba yenye imeundwa na Musa, hii skeleton hii ambayo haina uhai, hata zikuume ngapi hautakufa. Amen. Lakini kama utawacha kuangalia hii nyoka yenye haina uhai, uconcentrate kwa hizi zenye ziko na uhai, basi utafanya nini? Utakufa, utaumwa na utakufa. Na hata ukitazama ile ya skeleton, si ati ya kwamba hautaumwa, utaumwa lakini hautafanya nini? Hautakufa. Sasa mimi nikajaribu kuangalia hiyo hali, wapendwa, ilikuwa hali ngumu. Amen. Na Mungu anawafunza wana wa Israeli wabaki kumtegemea Mungu wala wasitegemea akili zao wenyewe. Amen. Sasa nikijaribu kuangalia hii picha, iwe kama leo hii, sijui wakati ule walikuwa wanavaa namna gani, sijui ni kanzu, lakini iwe leo hii vile nimevaa hivi longi, nyoka ingilia hapa, ingine inaingilia huku, na mimi ati nimetulia naangalia yenye haina uhai. Wewe unafikiri hili jambo ni jambo la kucheza nalo? Eh? Ingine imeshaingia ndani ya shati, yaani haikukuwa nyoka moja, wapendwa. Amen. Zilikuwa ni nyoka zenye hauwezi ukazikimbia. Najua kama ni nyoka mbili ama tatu utakimbia uende usimame kule kwa barabara, lakini kila mahali penye muko, hadi mumezungukwa na nyoka kila eneo lote. Amen. Nowhere to run. Ni lazima nyoka itakuuma, ni lazima nyoka itapanda juu yako. Amen. Kwa sababu ni mingi. Then unaambiwa mwenye atabaki akiangalia nyoka yenye haina nini? Uhai. Usiangalie hizi zenye zinatembea, usiangalie zenye zinakuuma, ubaki ukiangalia hii yenye iko na uhai, yenye haina uhai. Wewe unafikiria ilikuwa jambo rahisi? Halikukuwa jambo rahisi. Ndiposa unasikia maandiko inasema wengi wakafa kwa sababu wale wenye walikuwa na manung'uniko, wenye hawajajua kumtegemea Mungu. Kuna watu hapa hata